Tunaambiwa kwamba vita vingine vinakaribia kuzuka wakati wowote kati ya Irani pamoja na Israeli baada ya kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Ismaili katika mji wa Teherani pale nchini Irani. Vita vimekuwa vikipamba moto kwa miezi 10 kati ya Israeli pamoja na Hamas ambayo Israeli inaweza kuzuia, lakini hali itakuwaje baada ya mauaji ya Ismaili? Hivi vichwa vya habari ni miongoni mwa mada kadhaa zilizojadiliwa na gazeti maarufu la kimataifa. Tukianza na Sunday Times na makala ya Michael Clayton yenye kichwa cha habari, vita kati ya Israeli na Irani vinaweza kuwa na muonekano upi? Mwandishi huyo ambaye alihusisha mauaji hayo pamoja na Israeli ambayo haijatoa tamko lolote kuhusu operesheni hiyo, anasema kuwa mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismaili siku ya Jumatano asubuhi, saa chache tu baada ya kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah, huenda yakaanzisha mzozo mpya katika njia ya vita vya moja kwa moja kati ya Israeli pamoja na Iran. Anaongeza kuwa Waisraeli wamewapa changamoto wa Irani kuanzisha vita kuhusu Ismaili wakati Teherani inapojaribu kuwajibu, ambayo bila shaka itafanya hivyo ndani ya siku chache zijazo. Serikali ya Magharibi, kwa mujibu wa mwandishi huyo, zinasema Israeli pamoja na Irani zote hazitaki vita kamili. Inaaminika kuwa Irani itawahimiza washirika wake wengine, Hamas pamoja na Wahouthi wa nchini Yemeni, kuiunga mkono Hezbollah katika mapigano, lakini hatimaye itatoa kafara moja kati ya makundi hayo ili kuepuka kuwa upande mbaya wa vita vya moja kwa moja pamoja na Israeli. Pia kuna wasiwasi unaoongezeka hasa katika mji wa Washington kwamba katika kutafuta kujilinda kisiasa, Netanyahu pamoja na Wayahudi wenye misimamo mikali wanaunga mkono serikali yake huenda wanajiandaa kukabiliana na Hezbollah nchini Lebanoni mapema zaidi. Iwapo serikali ya Israeli itakuwa tayari kuanzisha vita vipya pamoja na Lebanoni, vita hivyo vitakuwaje? Kwa hakika havitakuwa kama ni vita vya awali vya mwaka wa 1978 mpaka mwaka 1982 au mwaka wa 2006 ambavyo vililipa jeshi la Israeli ushindi ambao ulitatua matatizo kidogo ya usalama wa nchi. Licha ya Hezbollah kutopendwa miongoni mwa Walebanoni, kwa mtazamo wa mwandishi, imekuwa na nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 20 iliyopita na ina maelfu ya makombora ikiwa ni pamoja na ndege zisizo na rubani pamoja na silaha za roketi ambazo zinaiwezesha kuishambulia tena Israeli. Mwandishi anasema kwamba vita vya awali vya Israeli nchini Lebanoni kwa ujumla vimekuwa vikilenga kusafisha eneo la Lebanoni pamoja na eneo la maadui zake na kuunda eneo lisilo na mapigano. Hii itakuwa ni ngumu zaidi wakati huu ikiwa Hezbollah watarusha makombora yake yote, watazidi mara moja uwezo wa ulinzi wa anga wa Israeli. Iwapo Waisraeli hawawezi kuishi na tishio hilo, wanasema kwamba watalazimika kuanzisha mfululizo wa mashambulizi ya haraka ndani ya Lebanoni ili kukamata maeneo ya kurusha makombora. Ikiwa hawawezi kufanya hivyo, basi wanaweza kujaribu mashambulizi makubwa ya anga ili kupunguza tishio la makombora ambayo yanaweza kuilazimisha Hezbollah kutumia nusu nyingine ya silaha zake za nyuklia. Ikiwa Israeli itajikwaa katika eneo la milima ya Lebanoni au ijikute ikishambulia maeneo ya kaskazini zaidi ambayo yatakuwa na athari ndogo za kimkakati, operesheni hiyo itakuwa ni ngumu na mashambulizi mapya kutoka Hamasi au mjini Gaza katika ukingo magharibi na kutoka kwa Wahouthi nchini Yemeni yataikumba Israeli. Mwandishi huyo anahitimisha kwa hilo. Wanasema kwamba hakuna kitu kilicho wazi. Kwa upande wake, gazeti la Kihispania la Haaretz pamoja na makala ya uchambuzi iliyoandikwa na Jackie Clot yenye kichwa cha habari kinasema Netanyahu ana uwezo wa kuzuia vita vya kikanda. Anachotakiwa kufanya ni kuweka makubaliano pamoja na Hamasi.
Mwandishi anasema kwamba mvutano juu ya tishio la kuongezeka kwa hali ya kivita vya kikanda katika siku zijazo unaweza kuonekana katika kila kona ya Mashariki ya Kati, lakini zaidi ya swali la kiufundi la iwapo Irani itaishambulia Israeli, swali muhimu, je, vita vya kikanda vitazuka? Anaongeza kuwa hofu ni kubwa na inaweza kusababisha matukio ya kutisha. Hakuna kitu kilicho wazi na hakuna mtu aliye na majibu ya uhakika. Lakini pamoja na yote hayo, mwandishi ameeleza kuwa kuna mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kumaliza mapigano au angalau kutuliza mgogoro. Anakaribia kuwa ni waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Iwapo atatangaza kwamba anataka kufikia makubaliano pamoja na Hamas ambayo yanahakikisha usitishaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza na kurejea kwa mateka walioshikiliwa huko, kisha kuitisha mkutano wa baraza la mawaziri pamoja na mjadala wa bunge la wawakilishi la Israeli kuhusu swala hilo, ingawa liko mapumzikoni. Hii itapunguza mara moja mvutano. Makala hiyo inasema kuwa tangazo hilo halitakuwa ni la kujisalimisha kwa Irani pamoja na Hezbollah na bila shaka sio kwa Hamas. Ukweli ni kwamba maafisa wote waandamizi wa jeshi nchini Israeli pamoja na Marekani pamoja na nchi nyingine zote katika eneo hilo wanaunga mkono kufikiwa kwa makubaliano ya upande hasimu. Idadi kubwa ya wananchi wa Israeli pia wanaunga mkono kufikiwa kwa makubaliano kutokana na familia za mateka pamoja na wafuasi wao kwa vyama vya upinzani ambavyo vilimwahidi Netanyahu usalama na kuzuia mawaziri wa siasa kali za mlengo wa kulia kuiangusha serikali yake. Tunahitimisha taarifa ya gazeti la Asharq kwa makala ya maoni iliyoandikwa na Tarik Hamidi yenye kichwa cha habari kinasema kwamba baada ya Khamenei. Mwandishi amesema kwamba kinachokuja baada ya mauaji ya Ismaili ni kitu kimoja, kilichokuja kabla yake anakuambia ni kingine, iwapo Irani itajibu mauaji ya Ismaili yenyewe au kupitia washirika wake. Ukweli sasa unabadilika, na kwa wale anasema na kwa kile Netanyahu anachokitaka. Anaongeza kusema kwamba licha ya Marekani kuwa na nguvu kubwa, imeshindwa kwa miezi 9 kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamas. Sasa kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismaili siku ya Jumatano, mzozo wa umwagaji damu kati ya wawili hao unaonekana kuongezeka wakati walinda amani wa Marekani wakisimama kando. Mwandishi anathibitisha kwamba baada ya ziara yake ya hivi karibuni Washington na Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais, Netanyahu hajali tena mtu yeyote, hata utawala wa Marekani, na atafanya kama anavyotaka. Akifafanua kwamba Netanyahu alitambua kuwa hatua ya bwana Biden kujiondoa imevuruga utaratibu wa mambo na sasa alikuwa na malengo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuthibitisha uongozi wake wa ndani au hata kuweka ramani mpya ya jinsi mambo yatakavyofanyika kwa rais wa Marekani ajaye. Kama ni Hamas Harris, hii inamaanisha kuwa atapata ukweli ambao lazima ushughulikiwe.